Naam, karibu tena kwenye himizo letu asubuhi ya leo, ukiwa nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo niruhusu basi tuweze kuingia moja kwa moja kwenye neno letu. Fungua pamoja nami kitabu cha Yohana sura yake ya 19 mstari wake wa 23 hadi 27. John chapter 19 verses 23 to verse 27. Yohana 19:23 hadi 27. Biblia yangu inasema hivi: nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatwaa mavazi yake wakamfanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefunwa yote pia tangu juu. Mstari wake wa 24, basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipigie kura iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo, waligawanywa nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Mstari wa 25, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalena. Mstari wa 26, basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, na alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Mstari 27, kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Naam, niruhusu tufike tu pale, natilia maanani zaidi mstari huo wa kwanza, mstari huo wa 23 ambapo basi tunaweza kulisoma pale. Wacha tusome mstari wa 23 kwa lugha ya Kiingereza, ila tu kwa NIV version ambayo ninayo hapa. Anasema, when the soldiers crucified Jesus, they took his clothes, dividing them into four shares, one for each of them, with the undergarment remaining. This garment was seamless, woven in one piece from top to bottom. Na mstari wa 24, nusu tusome pale. Wakasema, let's not tear it, they said to one another. Let's decide by lot who will get it. Wapige kura, nani anapata? Na mnapoangalia pale ni kwamba baada ya Yesu kusulubiwa na akawako pale, kulikuwa na wale ambao walifika, ilikuwa imetabiriwa kwamba watafika mahali wanaanza gawana, inaitwaje, wagawane mavazi yake mpaka wakapigia kura, na kweli ilitendeka. Na unaposikia Biblia inasema kwamba katika NIV kwa Kiingereza inaweka vizuri kwamba inaongea kuhusu walichukua nguo zake wakazidivide into four. Na baada ya kudivide into four shares wakagawana. Na baada ya gawana nguo zake ikaonekana kile kimebaki pale ni nguo moja, ambayo basi Biblia inasema kwenye NIV pale, ukisoma NIV soma Amplified pia inasema kwamba the undergarment, kulikuwa na mavazi ya ndani, vazi la ndani. Na kulingana basi na hao inasemekana kwamba vazi lile la ndani lilikuwa limeshonwa kwa njia ya kipekee, ya ustadi. Lilikuwa limeshonwa vizuri kuanzia chini mpaka juu, yani imeshonwa kama nguo moja. Naanza kufikiria how the undergarment look like. Maybe ilikuwa, maybe naanza kufikiria, maana wanasema kwamba ilikuwa this garment was woven in one piece from top to bottom. Kwa hivyo ilikuwa nafikiria hivi from top to bottom, the undergarment maybe ilikuwa unaona kama ilikuwa kama vest nimeshikanishwa na the underwear, you know, imeshikanishwa hivyo, nasema hivyo nipate kunielewa vizuri. Kwa hivyo ni nguo moja hivyo. Kwa hivyo nguo ya ndani. Imagine wako pale, Yesu ndio amesulubiwa. Yani the best thing waliona, kitu cha maana hao waliona ni mavazi yake, wakaanza kugawana. Hiyo ndio kitu maana waliona. Na ndiposa basi katika nizungumzia leo na kesho, niruhusu nigusie leo na probably kesho muda ukiruhusu utamalizia. Lakini nipate kujuza kwamba pale msalabani kuna mambo yalifanyika kadhaa, na mengine ndio haya kwamba pale msalabani wakati Yesu ndio huyo yuko pale anasulubiwa ili amalize dhambi zetu zote, redeem. Lakini kuna wengine hapo kitu cha maana wameona tu ni mavazi yake, alafu mpaka wanachukua the undergarment, wanapigia kura, wanapigia kura, nani atachukua hii? Maana wameona imeshonwa vizuri sana, wakasema hatuwezi kata into four pieces, kila mtu achukue piece yake, atakuwa tumejaribu. Kwa hivyo the best thing ni kufanyaje? Ni tupige kura, mtu mmoja aende nayo, kwa sababu ni nzuri sana, hatuwezi haribu. You see, yani wanapigia kura undergarment. Hivyo ndio mzaha tunakuwa nao wakati mwingine, maana kila ambacho hawajui pale ni kwamba huyu Yesu ambaye wanachezea wakigawana mavazi yake ana uwezo mkuu juu ya maisha yao.
Kuna watu wako hapo in need, kuna watu wako na mahitaji mbalimbali pale, hawajui kwamba suluhisho mahitaji yao ni huyu ambaye wanagawana mavazi yake, lakini wako tu pale wanafanya mzaha, mchezo tu. Ni kama vile wengine tunaenda pale kanisani, uko na mchungaji mzuri, watu wanakuja pale kanisani, huyo mchungaji anawaombea wakipona, anawaombea wakipata baraka zao, lakini wewe kwa sababu umemdharau, umemchukulia tu kimzaha mzaha, hakuwa baraka kwako. No wonder, with all due respect, nipate kujuza wale ambao ni secretaries wa wachungaji, maana hao ndio mara nyingi wanakuwa so close to the pastor, lakini wengi wao hawapati baraka kutoka kwa pastor. Assistant pastors, ukifika mahali mazoea yamekuwa mengi sana, you are so close to the man of God, the servant of God, the leader of that, the visionary of that ministry, lakini baraka ambazo anapatia wengine wewe upate. Kisa na maana ni mzaha umezidi, mazoea yamekuwepo kwa sana. Angalia hawa wako na Yesu, badala waombe kile ambacho anatamani, maana wako pale na wanakaa, wako watu ambao wanagawana mavazi. Watu wakifika mahali wanagawana nguo za mtu, wako tu na, wako in need, wako na mashida nyingi tu, mpaka mnagawana nguo za wenyewe. Niambie, niruhusu nitumie mfano huu with all due respect. Mtu akifika mahali ndio ameaga dunia na alikuwa na nguo nzuri nzuri, wewe kama tu imagine wewe ni mtoto wa president, unaweza enda pale unang'ang'ania hizo nguo zake, ati wewe tupige kura, nani anapata the undergarment? Mnapiga kura, inakaa nzuri sana. Mtoto wa president, maana una vyote ukihitaji unapewa. Utafika mahali ung'ang'ania hivyo, kumaanisha kwamba hawa walikuwa wanang'ang'ania, walikuwa in need, walikuwa na mahitaji, mashida mingi tu, lakini ndio hao hawajui suluhisho la shida si hayo mavazi tu, bali mwenye suluhisho yupo hapo, wangemuitisha tu yeye. Mbona niseme hivyo mpendwa msikilizaji? Wengi wetu tuko pale kanisani, tunapeleka mzaha kanisani. Mzaha. Unapoona mhubiri anahubiri, anasema hivi, Mungu amemwelekeza hivi, unachukua, especially wakati wa kutoa. Watu wakisikia mambo ya kutoa, kuna watu wamefanya mchezo, wamekono watu, wametumia labda injili kama biashara, lakini sio wote. Kuna wengine wanamsikiliza Mungu. Kwa hivyo kwa sababu umesikia mmoja ambaye alikuwa anakono watu pesa in the name of, oh, ameokoka ni mtumishi, kwa hivyo unaanza kudharau wote, unafanya mzaha, mzaha tu, mzaha. Ndio no wonder wengi tunabaki katika level moja, wengine mambo yanakuwa mawasi zaidi kwa kuonyesha wapakwa mafuta vidole. Naam. Lakini basi mbona niseme hivyo, alikuwa anacheza pahala ambapo kuna baraka. Ukivuka kidogo mpendwa msikilizaji, katika kitabu cha Luke chapter 23, Luka 23, napomalizia na muda wetu ndio huo, kitabu cha Luka sura yake ya 23 mstari wake wa 42. Naam, niruhusu nisome tu, ni 42 na 43. Biblia inasema hivi kwamba kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amina nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Angalia, yani huyu wale wezi wengine na kadhalika, wengine wanamkejeli na kadhalika, lakini huyu akasikia, Yesu kabisa, nionee huruma tu, nisamehe. Na yeye aliposema hivyo na akamwambia, amina, leo leo utakuwa pamoja nami. Yani dhambi zake zikasamehewa na kweli akawa mrithi pamoja na Kristo. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, wengine wanafanya mzaha, wengine wanasamehewa hapo. Vile vile pia kesho tutapata kuangalia zaidi. Kuna katika kitabu cha John chapter 19 verse 34. Ukiangalia verse 34, ukirejea pale tutapata kuendeleza hapo kesho. Unapata kwamba ni wakati ambapo kuna jamaa ambaye alienda akadunga mkuki, na alipodunga mkuki maji na damu ikatoka pale kwa Yesu, alimdunga pale ubavuni, na hiyo ilimwangukia usoni. Na ilipomwangukia usoni, yeye alikuwa na ugonjwa wa macho kengeza, ile macho yenye, with all due respect, unapata mtu ana tatizo kwamba anapokuangalia huwezi jua anakuangalia, maana ile whatever mboni ya jicho pale unapata ni kama inaangalia kando, kumbe anakuona. Kwa hivyo alikuwa na macho kengeza, alikuwa na hiyo tatizo, lakini alipodunga pale maji yakamgonga kwa uso, kwa macho kidogo, hiyo ugonjwa wa macho kengeza ikaisha. So imagine mtu ambaye hata maji yanayotoka kwenye ubavu wake yanaponya mtu, lakini wengine wanafanya mzaha. My friend, tuache mzaha kwa madhabahu ya Mungu, tuache mzaha. Unaenda pale kwa hapo kwa madhabahu, watu wanatoa sadaka zao, Mungu anawakomboa kutokana na masuala kadha wa kadha, lakini wewe unaenda unajichanganya, mnafanya usherati, unakuja unakanyaga kwa hayo madhabahu tu, unafanya mambo yako na wacha mchezo. Haya, kile utapata pale usije ukalaumu mtu. Anyway, niruhusu tufike pale mpendwa msikilizaji, takuwa napata kuendeleza zaidi hapo kesho, lakini zaidi ya yote tuache mzaha, tuache mazoea katika madhabahu ya Mungu na katika ama kwa watumishi wa Mungu, la sivyo haya, Hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Mungu tusaidie, Mungu tusamehe kwa vyote vile tumefanya mzaha, tumekosa kutii na kuheshimu madhabahu yako, tumekosa kuheshimu ewe Mungu. Bwana tusamehe na utuongoze Baba, tusamehe, tuoshe mara tena, twatubu Bwana kwa niaba ya kila mmoja wetu kwamba Bwana, pahala ambapo tumefanya uzinifu tukaenda kanisani, pahala ambapo tumesema tumewanyoshea vidole watumishi wako, tumewadharau, tumewazoea, wanakaa ni kama ni mmoja wetu tu, yani hivyo hivyo. Bwana, naomba Mungu tusamehe na utuelekeze ili tupokee kutoka kwako. Asante Yesu, maana wewe ni muweza wa yote na hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu mwenye rehema aturehemu na atuonekanie sote, aturejeshe tena kwa njia zake, tuenende sawia na makusudi yake, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.